Hakuna hukumu ambayo kusema kwamba labda tuchukulie kwamba kwenye mchezo mwingine, kwa sababu tulishasema kwenye mpira ukimpiga mtu kipepsi na wewe umempiga mtu kipepsi mkusudi, basi usicheze mpira tena. Hamna hukumu za hivyo.
Nyimbo inahusu Mwanza. Kaimbia Mwanza. Diamond anaimba nyimbo aina nyingine. Watu wa Mwanza wanaimba ile Nyegezi. Sasa afanyeje?
Nyegezi. Alafu ukiangalia pale
Unaenda na mashabiki, mwisho wa siku
Ndio maana kwambiaje, sio
mashabiki,
utarushiwa mawe.
naenda na mashabiki. Naomba kitu kimoja, unasikia?
ukiangalia mashabiki wa Mwanza ndio walianzisha ule wimbo Diamond na yaka.
Sio alianzisha. Ngoja kwambiaje? Kitu kimeanzishwa, kimekataliwa.
Waanze na kubadilisha lile jina la Nyegezi kule Mwanza.
Kwa hiyo usiambie sikitaki.
Walipe jina lingine. Walipe hata jina langu la Luata ni kule.
Diamond kumfungia asiperform na Rayvanny maisha, yani siku ambazo hazijulikani. Yani bila kupepesa macho, yani BASATA hapo amekosea.
Hakikuwa sahihi kwa sababu tayari ile nyimbo ilikuwa ishafungiwa.
Karibu katika Mahakama ya Wananchi. Mimi naitwa Sasha A. Kupitia Global TV pekee unaweza kupata kipindi hiki ambacho wewe mwananchi ndio utakuwa ndo hakimu wetu siku ya leo. Tuko maeneo ya Mwenge na tunaona hali yenyewe ni ya mvua mvua, lakini tunaweza kupata mahakimu mbalimbali, na ishu kubwa ya leo tunaongelea msanii Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na WCB, ambapo hapo awali walitoa nyimbo yao ya Mwanza Nyegezi ambayo iliweza kupigwa pini na waliweza kulipishwa faini ya milioni 3 3 kila mmoja. Na tunaona juzi katika show yao ya Wasafi Festival wakiwa Mwanza wameperform nyimbo hiyo hiyo ambayo imewafanya BASATA kuwapiga pini yeye pamoja na Rayvanny na vile vile kuwafutia kibali Wasafi Festival kwamba Wasafi Festival haipo tena. Kama wako sahihi sawa, kama hawako sahihi sawa, na kama Diamond Platnumz yuko sahihi ama hayuko sahihi pia ni sawa. Wewe hakimu ndio utakayepata kuhukumu kesi hii. Twende kwa mahakimu wetu. Kama tulivyokuambia, tuko maeneo ya Mwenge leo katika kipindi chetu hususan kwa ajili ya wananchi ambacho ni Mahakama ya Wananchi. Mimi naitwa Sasha A na tuko na hakimu wetu wa kwanza kabisa hapa leo. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Unaweza kujitambulisha kwanza, jina lako nani?
Ya, naitwa Michael. Ni mwenyeji wa hapa Mwenge muda mrefu. Na nimefurahi kwa kitu ambacho mmeniletea na naamini kila mtu atapata kuelewa.
Okay, sasa wewe kama mmoja wa fans wa Diamond Platnumz, tunakumbuka hapo mwanzo alishakataliwa kuperform nyimbo yake ya Mwanza Nyegezi, yaani ikidaiwa kwamba ni iko nje ya maadili. Na hivi juzi katika show yake ya mwisho ya Mwanza alionekana akiwa ameperform. BASATA wakaamua kumfungia yeye pamoja na Rayvanny na vile vile kusitisha kibali cha Wasafi Festival 2018. Sasa tunakupa wewe kazi ya uhakimu, kumhakimu, yani kumhukumu Diamond kwa kile kitendo chake yeye cha kuperform nyimbo ya Mwanza. Kwanza tuanzie hapo.
Ukija kuangalia kwenye BASATA, ukishakataliwa na BASATA, kwanza itabidi waheshimu, unajua. Ya, wanaelewa kila kitu. Umeona utaratibu wa music wanajua kabisa ni kwamba umekosea au hujakosea. Angelikuwa hajakosea wasingemfungia nyimbo yake, lakini kwamba tuje kuangalia kwake yeye. Ni mwimbaji mzuri, anaimba fresh kabisa na mimi namkubali kwa kitu ambacho anakifanya kwa sababu anapambana na hustle, sawa. Lakini kwamba mimi kama hakimu, mimi naamini kwamba wako haki.
Kiukweli kila mtu ana maamuzi yake na kazi yake ile ambayo anafanya. Sijui kama unanielewa. Alafu alichofanya Diamond kwangu mimi naona kama ni sahihi.
Kwa nini sahihi wakati kama uongozi ushamwambia kwamba hiki kitu sio sawa, alafu anakuja anakiuka maadili, wewe unaonaje kama ni kitu sahihi?
Kwa sababu BASATA walisema wameifungia nyimbo, sawa, ya Nyegezi kwamba isipigwe. Sawa. Alafu baadaye taarifa zikaja tena kwamba nyimbo imefunguliwa, kwamba iendelee kupigwa. Si ndio? Sasa sidhani kama kuna kitendo kibaya ambacho Diamond amefanya, kwa sababu yeye amepewa ruksa Diamond nyimbo ipigwe kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo naona hata kama kuicheza kwenye nani, kwenye stage ni sawa.
Sasa narudia swali langu, kitendo cha yeye kukiuka, kwa sababu nyimbo haikufunguliwa mpaka leo, na pia kuna kiongozi mwingine ambaye aliwahi kuicheza nyimbo ile ile ya Mwanza akiwa nje ya nchi, na yeye pia alichukuliwa hatua. Sasa yeye kama msanii ambaye anaishi chini ya uongozi wa sanaa, alafu anaambiwa na uongozi wake kwamba usifanye kitu fulani, alafu anakuja anaifanya, yaani wewe kwako inakuwaje ni sahihi?
Yaani tunazungumzia kazi. Unajua kazi kama kazi. Sasa alafu kingine, kumfungia msanii kama Diamond nyimbo ya Nyegezi, Ni kitendo cha kumdrop, yani unamstop, yani unamshusha. Unajua? Yani unamshusha kwamba yani dunia saizi, dunia sio Afrika Mashariki yote na kati, sawa, Nigeria wapi wanamwangalia Diamond sasa anachokifanya. Wasafi Festival ni show kubwa sana iliyoandaliwa, ni tamasha kubwa ambao Afrika nzima wote wanaangalia sasa hivi. Kwa unavyomfungia msanii kama Diamond, nadhani yani makosa makubwa kwa BASATA wanachokifanya.
Okay, tuachane na upande wa BASATA, tuje kwa wewe mwenyewe Diamond. Tufanye wewe, tukuvalishe wewe kama Diamond sasa hivi, alafu unaambiwa na mkubwa wako usifanye kitu fulani. Na kitu kingine ni kwamba ana show tarehe 26 na pia show tarehe 28 na watu wameshanunua ticket na kila kitu. Wewe unaionaje hiyo? Na ukiangalia kwamba show, yani hiyo festival yenyewe kibali kimeshafutwa.
Ndio hicho kitu ambacho nakiongelea hapa, labda akae chini na BASATA, sawa. Kwa hiyo alilofanya akubali kama amekosa. Alafu akae chini na viongozi wa BASATA wajue wanafanyaje. Unajua? Inawezekana kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana makosa yake. Pengine amefanya kile kitu kwa ajili ya furaha tu. Hii nyimbo nimeimba kwa ajili ya nini? Ya Mwanza. Kwa nikipanda hapa jukwani bila kuiperform nyimbo, hata kama nimefungiwa, hata kama kuna kosa ambalo anajua kabisa nimefanya kosa, hili ni kosa ambalo nalifanya. Lakini nawafurahisha wana wapi? Wana Mwanza. Sawa. Lakini mambo mengine atakao kuja kujili baadaye itajulikana.
Nani?
Naitwa Lwata.
Sasa nahisi unaelewa issue inayoendelea kwamba Diamond na Rayvanny wamefutiwa leseni na Wasafi Festival pia imeshushwa. Wewe kama hakimu unaona kwamba kitendo cha Diamond kuperform nyimbo ambayo tayari imeshafungiwa na BASATA ni kitendo kizuri ama kibaya? Na je, hiyo adhabu ambayo wamepewa kwamba Wasafi imefutwa na vile vile wao wenyewe wamepigwa pini na BASATA, unaonaje hiyo kitendo?
Kitendo cha Diamond kuperform nyimbo ambayo alikuwa amefungiwa kutokana na labda ukosefu wa maadili na kuiperform hajafanya vizuri kwa sababu ameshindwa kwenda na uongozi unaomuongoza. Na pia hatua aliyoichukua BASATA ni sawa kwa sababu mtu akifanya kosa anaadhibiwa, lakini kwangu mimi binafsi naona kama ni kubwa sana.
Kubwa kivipi?
Wangefanya at least kwa limoja.
Kimoja ili moja, yani wangefuta Wasafi wao wakaachiwa, wangefungiwa wao, Wasafi ikaachiwa iendelee.
Wengefungiwa wao ambao wamefanya hilo, afu Wasafi kwa sababu inanufaika na wa jamii na inatangaza zaidi ya kile walichokifungiwa, inatangaza matangazo mengi. Kwa Wasafi kama Wasafi ingeendelea na kazi, afu wao wakafungiwa wao.
Yani sio Wasafi Channel ama radio, Wasafi Festival hii kama ndo ambayo,
Hiyo ambao ndio wanaiperform, amini kama ilivyo Fiesta na vingine.
au unaona kama kufungia ile fiesta ni kitu kizuri?
Sababu ya wao kufungiwa iko wazi kwa sababu wanaendelea kuperform kile ambacho wamenyimwa. Lakini nahisi wangepewa tena onyo lingine labda.
Kwa hiyo
Yaani wangepewa onyo linaloambatanisha kwamba kama mtafanya hivi tutawafanya hivi. Kama ilivyo inajulikana ukitembea na mwanafunzi unafungwa miaka mingapi. Lakini
sasa wewe kuwa ndo hakimu, yaani wewe uwe BASATA, ungemhukumu nini Diamond?
mimi ningekuwa BASATA ninge first kwanza kuanzia mwanzo wakati nimeifungia ile nyimbo ningekuwa nimewapa angalizo kwamba ikitokea wameiperform nafanya adhabu gani. Sasa ile imekuwa kama adhabu ya surprise kwa kweli imewakosti, itawakosti kwa sababu watu washanunua tiketi kama wanavyosema. Na ni kwa upande wote mbili, kwa Diamond anakosa zaidi, na pia alivyofanya kwa adhabu aliyompa pia inakosti wengi, tofauti na yeye na mashabiki na nini, itatokea usumbufu mkubwa, lakini nadhani pia itakuwa fundisho kwa wengine.
Kwa hiyo hukumu yako ni kwamba ungempa onyo kwanza ndo uje umpe adhabu.
Yani ingewekwa kama ilivyo kwamba ikitokea umefanya hichi utaadhibika kwa hichi. Kwa hiyo nahisi aliperform akijua labda akiashumu adhabu ingekuwepo isingekuwa ile.
Okay, anasema angempa kwanza onyo ndo aje amfungie nyimbo yake. Tuendelee.
Mimi naitwa Maga.
Okay, kwa leo nataka uwe ndo hakimu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Wasafi Festival. Yaani wewe ndio ungekuwa ni BASATA au ungekuwa ni hakimu, ungemhukumu vipi Diamond kwa kosa la kwamba alishakatazwa kuperform nyimbo alafu akaja akaiperform kwenye festival yake?
Cha kwanza ujue inakuwa kitu kimoja. Hii kesi ya Diamond na hii single ya Nyegezi, kuna kesi mbili tofauti kwanza. Sawa? Kwamba Diamond kumfungia asiperform na Rayvanny maisha, yani siku ambazo hazijulikani. Yani bila kupepesa macho, yani BASATA hapo amekosea. Hilo moja. Unajua unapotoa hukumu, hukumu ina viwango. Usifanye hukumu kama unamkomoa tu mtu kwamba wewe jeuri, basi mimi nakuonyesha. Ndio kitu alichofanya BASATA. Hawakutumia busara. Ushafahamu?
Na tukija upande wa Diamond, labda tuseme vijana na nini, unajua kwamba yeye alijua kwamba amefunga hii kitu ina tatizo hili. Sawa? Kwamba kosa la Diamond yeye ni kufanya performance na kupiga ile track katika performance ya festival. Ushafahamu vizuri? Lakini katika hukumu na hukumu za unapotoa hukumu inategemea na hii hukumu unavyoitoa iko vipi. Mimi ningeona BASATA kwanza wangeangalia uzito wa ile hukumu aliotoa na kosa alilofanya Diamond Platnumz. Ushafahamu? Kwa sababu leo tunamfungia Diamond kwa track ya Nyegezi kwamba asiperform, lakini ukipita mitaani Nyegezi inapigwa kila mahali. Maana klabu mbali, labda klabu ni eneo maalum, lakini Nyegezi huwezi kupiga ukipita hatua 20, 10, 15 usisikie ikapigwa. Pia Diamond anatutambulisha sisi especially Tanzania kwamba ni musician from Tanzania. Unajua hilo liko wazi, hamna asotambua kwamba ipo hukumu ya kumpa Diamond. Kuna faini, fundisho kwa wengine. Umeona bwana, aiza huyo Diamond anaweza akafungiwa katika mazingira ambayo ya kumfanya. Mimi naamini BASATA zipo hukumu nyingi. Umeona bwana, tofauti na hii ambayo wameitoa. Hakuna hukumu ambayo kusema kwamba labda tuchukulie kwamba kwenye mchezo mwingine, kwa sababu tulishasema kwenye mpira ukimpiga mtu kipepsi na wewe umempiga mtu kipepsi mkusudi, basi usicheze mpira tena. Hamna hukumu za hivyo.
Sawa.
Diamond amefanya kitu kama kile, amekosea kama binadamu mwingine. Unajua mziki inakuwaga kama hamasa za ki nini? Tunasema vibe watu wa kileo.
Huyu mwenyewe anakosea.
Hiyo ni ngoja nikwambie, kitu cha kwanza ni dharau.
Juzi wamesema kila mtu akate kitambulisho, hana kitambulisho. Na wakufungia maisha usikae Mwenge.
Ngoja nikwambieje? Hiyo ni dharau.
Huyu anaongea kwake huyu.
Wangekufungia maisha yote sasa sema adhabu kubwa.
Na wao wakufungia maisha usije hapa.
Ungesema wangenipiga hata faini
Una
Sio
kinunua kwa
kitambulisho.
faini, ushaambiwa kitu fulani usipande kwenye stage ukaimba.
40,000.
Unajua unapomhukumu mwenzio jiangalie wewe.
Sawa?
Juzi rais katangaza
Ngoja nikwambieje?
Toka wameanza kufanya hivyo wamemfundisha nani?
kila machinga awe na kitambulisho, huyu anacho.
Roma, unajua Roma alifungiwa wimbo.
Wameanzaga kufungia watu muda mrefu.
Na watu walikuwa wanautaka sana. Alikuwa anapanda kwenye stage na wimbo.
Nani Roma? Wimbo kufungiwa bongo ndo unafuatiliwa sasa.
Roma aliuimba.
Yaani ukiomba Mungu ukifungiwa nyimbo ufungiwe.
Kwani angevumilia, aache kwanza BASATA wafanye utaratibu wao, waangalie wimbo
Kwanza
BASATA wale wanakosea.
una maadili gani, una tatizo gani?
Wamesaishwa hadi na rais. Sema rais alitumia tu hekima.
hekima
Unasikia?
Ya kusema wacheni aje ofisini tuongeze na vipande.
angewatoa wote wale.
Ile ni kuona tu wamemfungia bila sababu.
Alafu mheshimiwa kamuita kamweka kwake kabisa ofisini, kampa na mkono.
Alafu wale hawafanyi kazi kutokana na walivyoelekezwa, wanafanya kazi kutokana na nchi inavyoenda. Wameona wametaja taja vyama, wamefanyaje, wanafungiwa waonekane wapo vizuri.
Sawa. Sikia nikwambie,
Kule
We nipe,
unajua
kungekuwepo kuna wanamuziki kule wanaojua gharama.
we huyu atupe tusi la ule wimbo.
ngoja nikwambie wimbo wa nani wa Roma wa nani Nay wa Mitego.
Tunaongea Diamond sasa hivi.
Sasa tuko kwenye nyimbo mbili. Nay wa Mitego, Mwanza Nyegezi
Mwanza Nyegezi ipo haipo?
Ipo haipo?
Sehemu inaitwa Nyegezi ipo haipo?
na Parapanda ni vitu vili tofauti. Sawa?
Nyegezi Mwanza kule kuna sehemu inaitwa hivyo. Ukikodi taxi Mwanza pale, unataka Nyegezi unafika.
Kuna Mwanza, ngoja nikwambieje? Mwanza ni stand, sawa, Nyegezi stand.
Ipo.
Sawa?
Ipo.
Lakini angalia, ipo.
Jibu ipo. Basi maliza.
Ngoja nikwambieje?
Sasa si ndio nimeimbia hiyo.
Alafu kazi ndogo tu anashindwa kuongea.
Sikia, nataka na kitu kimoja.
Sasa
Mtu akiimba mwenge atafungiwa.
Mwanza Nyege Nyegezi Nyege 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 nini?
kwa kifupi, mbona wanasemaga
Nini?
Madoido ya
MZ?
Nyege Nyege ina maana gani?
uimbaji, madoido.
Nyege ina maana gani?
Wewe ina maana gani?
Madoido ya uimbaji ndio
Tafasiri kwa Kiswahili
Nyege naam.
zimeendana sasa. Ndio maana zimeendana.
Am.
Ana hamu ya kwenda Mwanza.
Hiyo ilikuwa ni Mahakama ya Wananchi na mimi naitwa Sasha A. Tumepata kusikia mahakimu mbalimbali wakiongelea ama wakitoa hukumu zao kuhusiana na swala zima ya Diamond Platnumz na Rayvanny kukatiwa ama kupigwa pini na BASATA. Vile vile Wasafi Festival 2018 imesitishwa, wanasema wamekata kibali kutokana na wasanii hao kuvunja ama kukiuka masharti ya BASATA. Tumepata kuona watu na wametoa hukumu zao na mengine mbalimbali yameongelewa. Hii ni Mahakama ya Wananchi, mpaka muda mwingine tena. Mimi naitwa Sasha A na tumesikia mahakimu wengi wakiongea mengi. Vile vile, ili kuendelea kupata update kutoka kwetu, tu subscribe kupitia Global TV Online, follow us kupitia Instagram na Facebook @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Baki na Vodacom ambao wanakupa tuzo point ambazo unaweza kuzivuna kupitia miamala yako ya Vodacom. Cha kufanya ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Tuzo point ambazo unaweza kuzigeuza kuwa vocha ama discount ya bidhaa mbalimbali katika maduka mbalimbali. Mimi naitwa Sasha A, hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake.
Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.